Lakini jambo la tatu ni kujifunza kujijenga kupitia changamoto za kwenye biashara. Wako watu kadhaa ambao nimeshawashauri vijana mostly. Wengi wamekuja nimewashauri kwenye swala la biashara wakakubali wakaanza kufanya, lakini muda mchache baadaye wanakuja na kuambia, "Da bro, nilianza kufuata ushauri wako, lakini sasa changamoto, nimekosa capital, changamoto wenzangu hawataki ku participate, nimepata hiki, naenda shuleni, niko hivi na hivi." Kwa mwisho wa siku anakuta anaacha njiani, basi mnaendaenda baadaye unaona ameamua kupotelea huko anakopotelea. Sasa nimeona kuna haja pia kuja kuongelea kwamba kuna umuhimu gani wa kuweza kuiangalia vizuri hayo matatizo unayokutana nayo, na ukiangalia katika mtazamo sahihi, basi kwako inakuwa ni asset tunasema. Sasa kabla sijaanza kwenda kuya